Tunavuka na kila tulichonacho tunakuja Kigamboni. Nachojua tu itakuwa ni usiku wa kihistoria kabisa. Ndio maana nasisitiza wewe ambaye unanisikiliza usipange kukosa siku ya tarehe 16 kwa sababu tayari lineup ya watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili iko na wamesha confirm wataambatana na sisi katika hiyo experience ya ajabu kabisa. Tutakuwa na mama yetu Malkia wa nyimbo za Injili Rose Muhando, Upendo Nkone atakuwepo, Elia Mtishbi, tutakuwa na Obby Alpha na Henrik Mruma. Yes. So itakuwa ni experience ya kipekee kabisa. Tutaimba, tutacheza, tutaruka, tutaomba, tutaombea nchi yetu, tutaombea mji wa Kigamboni na kila kitu. Tunaamini kabisa mahali ambapo Roho wa Mungu yuko kuna uhuru.
Ibada yetu jamani ni free of charge. Hakuna kiingilio, yani kiingilio ni wewe na muda wako na miguu yako. Tuje pale tumfanyie Mungu ibada, lakini tumtukuze Mungu kwa hatua ambazo ametupa. Na kizingatia tuko mwanzoni mwa mwaka kabisa. Kwa hiyo naamini kuna kitu cha kimungu kinaenda kuachiliwa pale kwa wewe kufika pale. Lakini muda tutaanza saa 12 namna ambavyo huwa ibada zetu tunafanya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa Kigamboni, vijana wote wa Kigamboni, na kutoka maeneo mengine. Inawezekana huko upande huu wa pili sisi tutavuka, lakini tutatamani tuvuke na watu ambao wako huku.
Niko hapa kutoa ujumbe mzuri sana kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali ambao viko Dar es Salaam. Usafiri utakuwepo kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba mnafika katika ibada na mnaweza kuwa na wakati mzuri sana. Neema ya Mungu inapokujilia wewe kama mwanafunzi, usikose kuishikilia neema hiyo. Kwa hiyo karibuni sana katika ibada hii ambayo itabeba utukufu mkubwa sana kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa hiyo watu wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa Kigamboni na maeneo yote husika wawe tayari kusikia habari njema.
Namna pekee ya kumpa kijana maadili mazuri ni kumpa imani na kumpa Mungu. Kwa hiyo tunamleta Mungu Kigamboni kwa sababu katika kizazi tulichonacho ambako kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili, hakuna namna tunaweza tukayarudisha maadili mema pasipo kuwapa watu Mungu. Mungu ndiye anayeweza kutengeneza tabia za watu.